Shalom shalom, mtu wa Mungu. Mbele yako ni Daudi Matias Mleluke, mtangazaji wako wa Shalom Media TV inayopatikana FPCT Shalom Temple Kahama. Bwana Yesu asifiwe dada.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Happiness Isaac Seni.
Ni kitu gani ambacho Mungu ameweza kukifanya katika maisha yako na unamshukuru kwa hilo?
Ni mambo mengi amenitendea Mungu, namshukuru, ila namshukuru zaidi. Tarehe 31 kuamkia tarehe 1 mwaka huu nilipata changamoto ya kutoka sikio na miguu kuwaka moto, nikawa siwezi kutembea. Nikatembea kwa watumishi mbalimbali kuombea, baadaye nikakutana na dada mmoja akaniambia twende huko kaombewe, na akanipeleka huko Mungula kuombewa. Yule mchungaji akaniambia, dada, kama unaweza ukatafuta kanisa lolote FPCT ukawa unaenda kulingana na umbali kule. Sana mimi nikaona Shalom pale ni karibu, kabidi nianze kwenda. Siku ya kwanza nilienda ambayo ilikuwa ni tarehe 7 nadhani. Nikaenda kaomba, sikuweza kuonana na uongozi wa kanisa wala mchungaji. Kesho yake tena tarehe 8 nikaenda kuombewa, nikapona mguu wa kwanza. Tarehe 9 nikaenda tena, mguu wa pili ukapona. Nikaendelea kwenda hivyo hivyo. Mwishowe ikabidi nimtafute mchungaji wa hapo ambaye ni askofu. Nikamwelezea kila kitu na akaniambia nirudi tena. Nikarudi, kaniombea, nikapona.
Umeona ni utofauti gani uliopo mwanzo wa tatizo na sasa ambapo unaona umepona?
Kwa sasa hivi najisikia vizuri kwa kweli, hali imerudi kama mwanzo ilivyokuwa. Namshukuru Mungu.
Amina. Unawaambia nini watu ambao wanakumbana na matatizo na hawataki kwenda kuomba usaidizi wa kiroho?
Mi naomba tu jamani, wahudhurie kwenye makanisa. Kama naona kuna kanisa fulani linampendeza, anaenda kuabudu kama mimi nilivyokuja Shalom Temple nikaombewa nikapona. Hivyo Mungu jamani anatenda jamani.
Mungu amekuwa akitenda mambo makubwa sana kwa watu tofauti tofauti. Ametenda kwa dada Happy leo na anaweza akatenda mambo makubwa pia hata kwako. Endelea kumwamini, endelea kumshikilia na endelea kutembea naye. Karibu sana katika mitandao yetu ya kijamii kuendelea kutufuatilia kwa jina la FPCT Shalom Temple TV. Pia usisahau Facebook unaweza ukatufuatilia kwa jina la Shalom Temple, TikTok Shalom Temple, Instagram Shalom Temple. Karibu sana uendelee kutufuatilia. Mungu akubariki na endelea kushiriki baraka hizi pamoja nasi.